Ili wa kwanza kupata taarifa zetu Talent TV, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia usisahau kugusa kialama cha kikengele kwa kupata taarifa zetu za michezo na burudani. Asante.
Na asante wewe ambaye umetenga muda kuitazama Talent TV. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupeana habari za michezo na burudani zile ambazo zimejiri. Bwana, leo kutakuwa na mchezo kwenye dimba la Benjamin Mkapa ambao utakutanisha wenyeji Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Marumo Gallants. Mchezo wa hatua ya nusu fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa kuhusiana na marefari ambao watakaochezesha mchezo huo, Talent TV tumewapata na ndio hawa hapa. Unaambiwa kwa Pilato huyu hakuna sare. Mchezo wa leo kati ya Yanga na Marumo utakaochezeshwa na marefa kutoka Misri, na mwamuzi wakati atakuwa ni Mohamed El Bana na atakayesaidiwa na Ahmed Hossam Taha na Sami Halhal, huku mwamuzi wa akiba akiwa ni Mahmoud Nagi. Refa Bana amekuwa na bahati mbaya na matokeo ya sare katika mechi zote za mashindano ya klabu Afrika. Mchezo wa timu moja huibuka na ushindi, lazima timu moja kuibuka na ushindi na kuthibitisha hilo. Katika mechi 7 alizowahi kuchezesha hakujawahi kuwepo na sare hata moja. Pia ni mwamuzi ambaye amekuwa akipendelea kumwaga kadi. Katika mechi hizo 7 ametoa kadi 41 akiwa na wastani wa kadi 5.8 kwenye kila mechi, ambapo hadi kadi 40 ni za njano, kadi moja ni nyekundu. Sasa inakuwaje? Mnatuambiaje wadau kuelekea kwenye mchezo huu wa Dar es Salaam Young Africans? Haya, tuambieni hapo upande wa comment itakuwaje. Dar es Salaam Young Africans wenyeji kwenye dimba la Benjamin Mkapa wakiwakaribisha kumradhi Marumo Gallants saa 10 kamili. Ni Yanga kuweka rekodi kwa kucheza hatua ya fainali ya kombe la shirikisho Afrika ni kwa kuibuka na ushindi mnono nyumbani leo. Kila la heri Dar es Salaam Young Africans. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujasubscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification ukiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Mimi sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Jina langu ni Mchana Itali Swali, pia utakuwa hujakosea. Chao.